Ahoua kazingua pakubwa sana. Kwa sababu toka mechi iliyopita naona kuna utoto mwingi anaofanya. Kwa hiyo hata kama anavyotuona sisi mashabiki tunatoka mbali kuja kushuhudia nini timu yetu. Kwa hiyo sasa wajipange upya tukatafute chochote.
Kwa ulivyokuja ulikuwa unatarajia kuona zaidi ya hichi ambacho kimetokea?
Yeah, mimi nitarajia nipate hata goli 3, goli 4 ndio ningefurahi zaidi. Lakini kwa sasa kwa goli moja unaona kabisa mechi inakuwa ngumu tunakuelekea.
Nafsi imeumia.
Sana sana. Yaani mjue nimetoka Dodoma mpaka huku sio mchezo bro.
Kibunda kimepasuka alafu hujapata ulichokitaka.
Alafu narudi tena nimetepeta, sio vizuri. Kwa hata kocha yeye angalie. Toka kipindi cha kwanza tunajua kabisa Ahoua anafanyaje, anatoka. Maana alikuwa kachoka kabisa, alichokuwa anakifanya tulikuwa tukielewe. Anapoteza pasi, hata kama hatujui mpira lakini tunaona basi atakuwa mtoe muingize mwingine tuangalie. Sasa angalia sabu ya Kibu.
Kwa nafasi ambayo wewe upo, yani kama wewe ungepata nafasi kama ile ya Ahoua mwishoni ungefanya nini?
Ah, ile ningechomeka tu. Hata kama ni mimi, hata nimefumba macho ningechomeka tu. Chuma basi ningetembea.
Watu wanaenda finali.
Basi. Lakini sasa hapo kazingua pakubwa sana. Na wamwambie kabisa, kocha amwambie kabisa, naona kama sio anamuogopa. Mtu kachoka anaona kabisa atoke yeye. Anafanya sabu zingine, aliyechoka anamwacha ndani. Sasa unategemea nini?
Leo usiku mrefu leo.
Siku hapalaliki.
Siku mfupi kabisa, una urefu. Alafu umeona unakwenda mbele zaidi hapa.
Kwa kweli kwa tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Mpinzani wetu yuko vizuri, lakini naamini Mwenyezi Mungu ataweka heri yake. Tukifika kule South tutaweza tukapindua meza tu. Hakijaribika kitu. Unajua ulichokishika wewe mkononi umekishika. Lakini kusema kweli hii chance ya mwisho hii, hata mimi mwenyewe imeniumiza kwa kweli. Sababu nimejua mechi ndio tumeshaimaliza.
Lakini mmeshindwa.
Lakini tumeshindwa, ndio hivyo mpira unavyokuwa kwenye high na high pressure.
Pengine inaweza kawa ngumu zaidi kwenye mchezo wa marudiano kwa sababu mtakuwa ugenini hapa.
Kusema kweli ugumu upo, lakini mpinzani tayari anajua mwenzake katangulia. Kwa hiyo kama umeshatangulia ulichokuwa umekishika haina shida.
Lakini Al Masry kwenye robo finali alitangulia mbili na mkamuondosha hivyo hivyo, uone kama pia inaweza ikageuka.
Ndio maana kila nakwambia kwamba sisi tunajivunia tunacho tulichoshika mkononi. Kwa mantiki hiyo, kule South wenzetu watakuwa kwenye pressure, hata cheza kama walivyocheza hapa. Kwa ila vijana wetu nachowasihi wacheze kitimu kama walivyocheza leo. Wawe na utulivu, waache ya hapa, wafaksi ya mbele.
Umekuja kuitazama mechi kutokea hapa hapa Zanzibar ama nje?
Hapana, yani mimi kwanza mimi ni mtu wa Kilimanjaro na hapa mimi naelekea Dar es Salaam.
Saa hizi.
Mimi nitalala, nitaondoka kesho. Kwa hiyo kusema kweli, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ila nilikotoka mimi Kilimanjaro. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuja kuiona fainali. Miaka 8 mjomba, si miaka midogo. Toka 2017 tunaishia robo, tumeingia nusu. Kwa hiyo hata timu yangu mimi naipongeza vijana wangu kwa hapo walikofikia. Kwa sababu fainali zilizopita sisi tulikuwa wadogo, ndio tulikuwa shule za msingi, kwa hata tulikuwa tujui 93, hatujui kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi mimi naipongeza timu yangu kwa hapa ilipofikia.
Leo ulikuja na matarajio ya hichi ambacho kimetokea ama tofauti?
Mimi matarajio yangu mimi ilikuwa ni goli 2 kusema ukweli.
Kwa hiyo wamekuangusha.
Yani ilikuwa ni goli 2, nimepointi kabisa goli 2 mimi nashinda leo. Lakini basi haikuwa bahati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, South pale kwa Madiba tutapindua meza. Ila mjomba, sisi tunayo B38, hatuna shida, tunajipanga tu. Timu yetu ina hela mjomba. Timu yetu sisi ina hela, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tunajipanga tu hivyo. Na sisi tukiangalia timu yetu mjomba, ndio kwanza tumebomoa kikosi tukaunda na tukaanza kufikia hapo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Timu gani duniani ibomoe kikosi alafu ingie nusu finali? Hakuna.
Asante sana.